Si wawili wili cha peke yako kaburi. Unaogopa kwa? Unaogopa kwenda Juma, unaogopa kwani?
Mimi hebu nimsije mkanigonga mkaniangusha mimi. Ngoja nitafute Kapondo. Wewe Kapondo, njoo nyumbani haraka.
Ji. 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 Ji.
Kila Kapondo wewe ni msumbufu. Haya, unataka nini?
Kana kwamba kuita kwangu kote hujanisikia binti. Eh? Usiniangalie hivyo. Una macho mazuri kama taa za Land Cruiser binti. Unanivuruga wewe. Hmm? Hakika nakupenda. Unajua kuna misemo ya kizungu wanasema I love you.
Huh?
Na nimetokea kukupenda kweli. Jaribu kunipa nafasi binti. Eh? Jaribu kunipa nafasi ufaidi maisha yangu, ufaidi kukujali kwangu. Eh? Binti, nimezaliwa kwa ajili yako mtoto. Nataka hiyo rangi yako nifanye iwe maradufu, iwe mara mbili ya hapo. Uwe mzungu we mtoto wewe. Eh, Ji.
Kwa yani kuniita kote kule, kujipigisha makelele kule barabarani, unanifatafata nyuma kama mkia. Ndio unataka kuniambia huo utumbo?
Kueleza hisia sio dhambi. Kukwambia kuwa nakupenda sijakosea. Naeleza kile ambacho kipo moyoni mwangu. Eh? Jaribu uje enjoy na mimi.
Ah, kweli wewe unanichekesha jamani.
Ji, tambua kuwa nakupenda. Narudia kuwa nakupenda. Natambua kuwa nakupenda tena binti. Hmm? Ji. Wewe mtoto. Mtoto ananivuruga huyu. Na tayari ameshaelekea kibla huyu.
Mami G, mimi nakuita bana kule kote. Unisikii na wewe. Eh? Unajua nimeanza kukuonea pale. Eh? Wakati unakatisha nikasema huyu ni Mami G mimi. Namjua. Eh? Kwa sababu nikwambie kitu, huo mtindo wa nywele huo hakuna aliyesuka hapa mtaani. Hujawahi kukutana na binti kwenye huo mtindo. Huo mtindo umeutoa kwa kina Beyonce kule mbele kule wa Marekani ndo naona huo mtindo. Alafu nikwambie umebadilika sasa hivi. Yaani umekuwa mtu wa kitofauti. Nikikuangalia kwanza hiyo sura yako, yaani kama imebonyezwa bonyezwa hivi kama mkate. Nakupenda mimi wewe.
Ah, ah. Sasa mimi hapa nilichobadilika ni kitu gani? Kila siku si ndo niko hivi hivi?
Hapana, sasa hivi umechange, umechange kidi. Mimi najua mimi. Yaani nikikwambia kitu nishakifanyia uchunguzi miaka mingi mimi. Toka kitambo mimi nakusumbua. Hebu kaa hata siku moja kwanza, tafakari kwenye moyo jinsi mimi ninavyokupenda, unausumbua mtima wangu. Mtima mimi unakaa, kuna siku unakuwaza wewe tu. Hakuna maendeleo mengine yoyote sifanyi kwa sababu yako mtoto wewe. Na kitu kingine ulichonichanganya sasa hivi zaidi, hivyo vimeno sijui umebandika lipstick. Umeweka gundi humo. Napenda mimi. Nakusumbua muda mrefu. Basi hata kaa siku moja basi unifikirie, ujue kwamba mimi nakupenda. Nifanye nini mtoto wewe ujue mimi nakupenda? Na kati ya wanaume ambao watakuhudumia wewe ni mimi. Sitofanya kitu chochote, kwanza hutopika. Hutofanya shughuli nyingine yoyote. Mtoto utakuwa unaenda dukani, unarudi. Ukiingia ndani ni miti. Hakuna kitu kingine. Mimi nakwambia haki ya Mungu, wallahi Mungu ananiona ni shahidi mimi.
Hivi mjue nyewe ni mna vituko. Tena mna vituko sio vya kitoto, ni vikubwa balaa. Kwa hiyo nyinyi mmepangana mje kuniambia leo huo utumbo wenu. Nimekutana na mwenzio kule ananiambia maneno hayo hayo. Na wewe tena hapo unaletea tena habari hizo hizo. Mmetumana au?
Mwenzangu mimi hao achana nao. Hao achana nao. Hao ni watu ambao wanataka kukuharibia wewe, kukuji proud proud, kumbe hawana mapenzi wala nini. Kuna mwanaume atakuja kukupenda zaidi yangu wewe? Hajatokea hapa duniani. Mimi ndo ambaye nakupenda kushinda. Hakuna kidume chochote kitakachokupenda wewe. Tena sipendi, waambie. Sipendi wakusogelee mimi. Wewe ni moyo wangu mimi, sipendi moyo wangu uje kuvurugwa vurugwa. Figo yangu na maini wewe ndo unaiendesha mimi mtoto wewe. Nikubalie basi.
Hebu jaribu kujifikiria hata siku moja jinsi gani upendo wangu ume make sense. Hmm? Nakupenda mtoto. Mtoto.
Aya, asante. Baadaye basi.
Baadaye. Kwa hiyo sasa nani? We Mami G. Nijibu basi hata kidogo basi. Kwa hiyo hapo nakuja kuchukua jibu baadaye au? Mami G. Halafu sasa hivi mimi ninachokipenda kule nyuma sasa anavyotembea kama vile nimekuwa kama yamefungushwa hivi kwenye mfuko afu yanarukaruka hivi. Yanarukaruka. Mimi ndo napenda haya Mami G bana. Usinifanyie hivyo Mami G. Mami G wewe. Sasa mimi nifanyie sasa ni hapa nielewe nini kama umenijibu au nini bana? Ah, Mami G mimi unanichanganya bana. Mimi sipendi bana. Sipendi na wewe bana. Mami G. Ah, sipendi mimi. Sipendi bana. Yaani anavyonichanganya hata kumwangalia. Bana nakupenda sana.
Vipi?
Unaniuliza vipi yani kuhusu nini?
Umefuata nini hapa?
Yaani mimi ndo nikuulize wewe umefuata nini hapa? Sio unaniuliza uliza mimi. Hivi wewe kwa nini utulii nyumbani kwako wewe? Una kazi za kufanya muda wote pilika pilika pilika. Mimi nimekuja hapa kwa my husband. Ah, afu nimemletea zawadi nikwambie sasa nikuchane. Na zawadi ni kubwa. Nimekupiga mwingi hapa.
Eh? Unamletea mtoto mzuri takataka kama hiyo? Eh? Takataka inayokatalia kwenye meno, akila vinabaki kwenye meno. Eh? Hebu angalia. Special.
Sipendi kabisa mimi kunionyesha onyesha hivyo vijito vyako wewe. Alafu huyu mtoto wa kike unapomletea hivyo vidide, si unamaanisha kwamba yeye ni malaya mtangaji huyu? Ndio maana unamletea hivyo. Kwa hiyo anyonye nyonye una maana gani wewe? Una maana gani?
Hebu nipishe wana nipishe.
Hapo bwana mimi sitaki bwana, nitazingwana mimi sitaki. Kapondo, Kapondo sitaki bwana, Kapondo.
Vipi, mbona nyumbani kwangu mnanipiga piga makelele? Shida nini?
Ah, huyu alikuwa anataka nimwelekeze.
Mimi hamna. Huyu ndo anapiga kelele.
Msumbufu sana.
Huyu bwana, hata mimi ananisumbua. Yaani wewe hujui tu.
Shida yenu ni nini?
Eh.
Nimekuletea zawadi. Nimekuletea hiyo zawadi ni kama ishara ya upendo. Kukuonyesha kwamba kiasi gani moyo wangu una don't touch. Moyo una exclude. Ndio maana nimekupa hiyo. Na sio hiyo, nitakupa vitu kibao mimi. Nitakupa mpaka papa na mpa papa. So, huyu mwe huyu.
Huyu kidogo anakuleteje mtoto mzuri biskuti nakatalia kwenye meno. Mbona nimekuletea hicho kitu urambe usikie radha yake. Sawa. Kwa hiyo tutaongea baadaye.
Naombeni mnisikilize. Maana naona kwa muda mrefu mnahangaika. Alafu naomba niwaambie kitu. Mimi nataka mwanaume mwenye upendo wa kweli.
Ndo mimi hapa sasa. Ndo mimi.
Mwanaume mwenye kupenda, mwanaume mwenye kujali. Sio mwanaume wa kuniletea hivi vijidude vyenu, japokuwa nimevipokea. Kwa hiyo nyinyi wawili, ili niwachanishe huo mgogoro wenu, naomba hapa mtoe hizo kwato zenu, muende huko mkajadiliane kati yenu nyinyi wawili, nani ni mwanaume bora na sahihi, ili mimi ndo niwe naye.
Mimi nikajadiliana na huyu. Eh? Huyu.
Una akili wewe.
Wewe ndio huna akili wewe.
Kwa sababu sikutegemea mbele ya mtoto mzuri utakuwa una nani hivyo. Mbona una shobo wewe?
Unanivurugia, nilikuwa nimeshapanga mipango, nataka nije niongee naye maneno mazuri huyu.
Kwa ndevu hivyo wewe.
Una akili wewe.
Mtoto hapendi hizo ndevu wewe mshenzi. Tulia hapo sasa. Unaenda wapi wakati tumesema tujadiliane? Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Mimi naweza nikakupiga banzi mpaka ukasikia usingizi.
Hivi mfano unampenda kweli G?
Haya maswali unayoniuliza nadhani unajua kabisa majibu yake ni yapi, ila tu unaniuliza basi tu kwa kunikejeli. Ukweli ni kwamba G nampenda, na sio kumpenda tu, namtaka, na sio kumtaka tu, namjali pia. Nilitamani awe mwanamke wa maisha yangu, lakini pia najua kabisa wewe pia unampenda, tena unampenda vibaya. Hii sasa inani stress kichwani.
Na imani hisia zangu na zako hazitofautiani sana kwa G. Kila mtu anatamani kuwa na mwanamke wa kariba ile. Moyo wangu unazungumza makubwa juu ya G. Moyo wako unazungumza makubwa juu ya G. Na natamani sana mimi niwe naye kuliko unavyodhani wewe. Kwani tukifanya maamuzi ambayo yanaweza kawa ni sahihi kwetu, kusudi kuwa kila mtu awe na furaha, kila mtu awe na mtu ambaye anampenda, tukaamua mimi na wewe tukubali tummiliki mwanamke mmoja, anaweza kakataa hilo?
Wewe inawezekanaje hiyo issue unaniambia? Yaani haijawahi kutokea duniani kote, haijawahi kutokea hiyo kitu, lakini leo ije kutokea kwetu sisi, wapi nitaweka sura yangu? Hapa nilipo najiuliza, nawezaje nikavumilia hiyo hali? Hiyo hali ni kubwa sana na tena sio ndogo. Usiongee tu kwa kuchukulia ni hali ya kawaida, ina make sense kwenye kichwa, ina interest, inanikata sana. Unamaanisha kwamba wewe uwe mume mkubwa na mimi niwe mume mdogo? Ategeta.
Usifanye kitu kwa kuifurahisha jamii. Fanya kitu kile ambacho moyo unahitaji. Usikie moyo wako unataka nini kwa G. Kama kwako inakuwa ngumu, kumbe ni bora wewe utuache na G, yani uondoke maishani kwa G, mimi nibaki na G. Sababu kila mtu kati yetu anamhitaji G kwenye maisha yake. Kwa kama umeona hiyo ni ngumu, jamii itakutenga, jamii itakujaji vipi, basi tuachie sisi au niachie mimi na G tuanzishe maisha yetu, na wewe utoke kwenye maisha yetu na G.
Kwa hiyo hivyo ndo mlivyokubaliana? Basi sawa, mimi sina neno. Kama nyinyi wenyewe mmekubaliana hivyo, imeisha hiyo.
Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini? Nimejikuta najipepea kati na panga mkononi, ila pande so kama nauza mimi mwenyewe nauziwa. Unajua hiyo nyimbo nimeimba mimi. Mimi ndo kweli. Kweli kweli kabisa. Yule dogo Pateni yule nilimwambia mimi ile nyimbo nikuandikia kidogo ndo nikampa yeye akatia boko. Kweli. Hivi vijicho vyako ujue vipukunyema hivi. Kweli.
Usiji. Ji, unafanya nini kubabana na wanaume? Eh? Wewe si mke wa mtu wewe? Au na wewe mfano, wewe hujui kama wewe ni mke wa Kapondo? Hujui kama wewe ni mke wa Kapondo? Barabarani huku mnafanya naye nini?
Sawa, lakini huyu ni mume wake na mimi mwenyewe pia ni mume wake. Kwa hiyo yule ni mume mkubwa, alafu mimi ni mume mdogo, ndio maana mimi niko naye hapa. Kwa hiyo tumeamua tumlee huyu mtoto huyu kwa sababu wote tunampenda.
Makubwa. Eh? Wewe Ji, ninayosikia ni kweli?
Alafu mama, kwani cha ajabu nini?
Nachanga hata mimi. Afu mama, tulichoamua sisi kukifanya baada ya kuona kwamba kuna wake wa mkubwa na mke mdogo, sisi tumeamua kuwa na mume mkubwa na mume mdogo kwa sababu huyu tunampenda. Kwa nini sasa haki isiwe sawa kwa wote? Ndio kitu ambacho tumekifanya na kuepuka michepuko. Huyu hapa alipo hatochepuka chepuka nje, huyu tumemkomandi.
Watoto wa 2000 mmenishinda. Ah, watoto wa 2000 mmenishinda. Hiyo sijawahi kusikia mimi mume mwenza eti mnajuana umewenza eti mme mkubwa na mme mdogo. Hiyo ndo naisikia kwenu kwa watoto wa 2000. Jamani, mbona mtatufanya hii dunia iungue kabla ya muda? Na Kapondo anajua.
Mama, siku hizi wawili wawili cha peke yako kaburi, unaogopa kwani?
Ndio maana mama, ile nyimbo kama ulisikia, siku hizi wawili wawili cha peke yako kaburi, unaogopa kwani?
Makubwa makubwa jamani.
Unaogopa na juma, unaogopa kwani?
Mimi hebu ni msije mkanigonga mkaniangusha mimi.
Bwana, unaogopa kwani?
Ngoja nitafute Kapondo.
Unaogopa.
We Kapondo wewe, njoo nyumbani haraka mpuuzi mmoja wewe. Ha? Aha, nataka uniambie. Yule mwanamke ni mke wako wewe, mke wa mfano?
Mke wetu sote yule mama.
Kapondo.
Eh.
Mke wenu wote?
Eh.
Wewe umelogwa ni kinini? Kakuloga wewe mwanamke? Wewe ushaona hapo umewenza? Unajua?
Hilo najua yule ni mke wetu. Mimi na mfano tulikubaliana kuwa tumlee yule G. Mfano awe mume mdogo, mimi niwe mume mkubwa. Kwani kuna tatizo gani hapo mama?
Makubwa makubwa jamani, mtoto sina hapa. Eh? Kumbe unajua?
Sasa mama, cha ajabu nini hapa?
Wewe ushasikia wapi mme mkubwa na mme mdogo? Umeshasikia wapi? Hii dunia leo umeshasikia wapi? Au ni watoto 2000 ndio mnataka kutuletea haya mambo? Ushasikia wapi mme mkubwa na mme mdogo?
Ndo Kwa nini sasa mama nimwache?
Utamwacha yule mwanamke? Utamwacha. Siwezi kuwa na mke wa design ile ambaye anatembea na wanaume wawili ambao wote wanajuana.
Kwa nini?
Utamwacha. Chagua moja, mwanamke au mimi.
Kila
Nitakutafutia mke mwingine. Yule sio mke.
kuna muda lazima usikie hisia zangu. Mimi yule mwanamke nampenda mama, nampenda kuliko kitu chochote na siwezi mwacha leo hata kesho.
Yule mwanamke utamwacha yule. Utamwacha yule mwanamke nakwambia.
Mama sikia.
Kama mimi mama yako yule mwanamke utamwacha. Umenisikia?
Mama.
Siwezi kuvumilia upumbavu wa design hiyo. Utamwacha yule mwanamke.
Sasa mama, kama hutaki kunielewa, kuna haja gani sasa kuniita hapa? Eh?
Ndio nakwambia hivi, utachagua.
Sasa mbona siniende tu mimi?
Utachagua kati ya yule mwanamke au mimi. Nakwambia na nitakuachia laana wewe.
Yule nampenda daima.
Wewe nitakuachia laana. Ndio sasa basi wewe ukiendelea na yule mwanamke mimi umenikosa.
Nampenda daima yule mama.
Nikwambie kabisa kubwa jinga wewe.
Dada. Shikamoo.
Vipi ji? Nani huyo?
Mama na wewe jamani, kuna vitu vingine sio lazima uambiwe. Yaani ukiangalia tu kwa macho wewe mwenyewe unajua.
Eh? Nani?
Mwambie ukweli.
Si mpenzi wangu.
Anajua mwenzio?
Sasa kwa nini asijue? Anajua.
Huyu si shemeji yako, si rafiki yake huyo? Eh? Wewe nao unajua kama huyu ni shemeji yako kwa mfano. Si unajua?
Eh, mke wangu huyu mama. Mke wetu.
Haiwezekani kitu kama hichi. Ngoja nimpigie basi mfano. Na msiondoke, simameni hapo. Hadi aje.
Basi sisi tunaenda.
Subiri.
Yaani huyu bwana hapa. Mama huyu kashaanza kuomba mchango saa hizi. Mimi sitaki hayo mambo saa hizi, nipumzishe. Ah.
Halo.
Hey.
Uko wapi? Naomba uje hapa mara moja nyuma kwa maestro.
Mama, kuna shida gani kwani? Mimi lazima nije hapo kwa mama ya nani Esa? Tutakutana tena sehemu nyingine mama, kuna shida gani kwani? Ehe, poa, poa, poa ndakuja. Ah, bwana mama mimi. Kuna matatizo gani kila siku? Yani kama linaisha hili linaanza hili, likiisha hili linaanza hili.
Ah, mfano.
Eh.
Vipi?
Kwema.
Kwema kwema.
Naona baby, darling. Asante.
Mama, yani umeniita mimi umenikurupua ubasi umenishtua sana. Mimi nikajua kuna tatizo kubwa, labda umepata na tatizo kubwa. Mama unanishtua mimi, moyo wenyewe mdogo bwana. Utakuja Eh?
Hilo sio tatizo. Eh? Hilo sio tatizo, kaniambia kwa mdomo wake kama wewe mpenzi wake, hiyo sio shida.
Ah, mama, labda wewe usichokijua ni kitu kimoja. Huyu bwana ni mume wake na mimi pia ni mume wake. Eh, tumekaa chini tumefanya excuse me, tumeona kwamba sisi ni wanaume ambaye tunampenda binti mmoja. Sasa hili isiwe tatizo, bora mimi nimpende na yeye ampende, tumuoe tumweke ndani, asiwe na huko nje, kwa sababu wanawake hao ukiwaachia wanatafuta vidumu pembeni. Sasa mimi unakuta vidumu sisi wenyewe, sisi wenyewe ndio wao ndo waume zake.
Wewe akili una hayo mambo yapo wapi? Yapo dunia ya ngapi? Yapo nchi gani? Kwa mwanaume, kwa mwanamke sawa, kwa sababu hata kwenye vitabu imeandikwa sio kwa mwanaume. Na katika ukoo wetu sisi hakuna kitu kama hicho hata kimoja. Si aibu? Je, wakija kujua ndugu zangu, eh?
Mama, sikiliza bana, moyo wangu umedanja na huyu amedanja. Sisi tulipo tumekufa tumeoza na tunapeana ratiba. Asubuhi anatupikia chai, anampelekea chai, anampelekea chai. Kwenye kulala pia mama analala kwake siku mbili na kwangu siku mbili, hivyo hivyo. Mama, tunapendezeana sana. Sasa cha kufanya sisi tushapenda yani. Wenza tumependa yani. Tumependa. Sasa cha kufanya ndugu yangu, naomba kikanyagio.
Acha upumbavu. Sasa sikiliza nikwambie, nisikilize nikwambie. Kuanzia hapa tunavyoongea. Kwanza naanza na huyu kwangu simuoni. Nyumbani kwangu asikanyage, usimlete tena.
Namleta.
Usimlete.
Namleta mama. Namleta, laana ndo nazitaka mama.
Sasa nasema hivi. Ole wako mlete nyumbani kwangu.
Mama namleta.
Haya, na usiniangalie mimi wewe. Yaani.